Miongoni mwa vitu vingine vina trend huku mtandaoni ni video yako ikikuonesha wewe na Steve Nyerere bana. Steve ana rap.
Steve anaimba, ana rap, mimi napiga chorus.
Ewa, watu wanamsema bana hafai kuwa msemaji wa shirikisho.
Ah, bwana unajua mambo yao haya. Mimi sijui kwani msemaji wa shirikisho anatakiwa na vigezo gani. Inabidi tuwasikilize tamko lao, wamesema atatoa tamko eh. Kwa hiyo tutasikiza labda vigezo vyao wanavyovitaka na kama vigezo vyao hawakuviona kwa nini walimwambia tumemchagua. Kwa hiyo mimi nadhani wao wenyewe ndio wanatakiwa wakae kabla hawajalitoa nje wanatakiwa wao wameshajipanga ili kuleta sintofahamu ambayo naiona. Lakini mimi sioni kama Steve ana shida.
Wewe ni msanii kwa una ile nafasi inamfaa.
Mimi sijaona, labda kama kuna baadhi tu za kurekebishana, sababu hata mama alivyomteua juzi Polepole akamwambia kuna chuo kwanza inabidi upite halafu uende Malawi. Lakini sio kwamba eti Steve anaweza kucontrol vitu vingi sana vya baadhi ya wasanii ambao anafahamiana nao na mambo yakakaa sawa. Kwa hiyo wakimpa nafasi, yeye ni binadamu, anaweza kufanya vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Na yale mapungufu yake wengi wanahisi kwamba labda ni
Hamna binadamu ana mapungufu bwana. Hamna binadamu ambaye ana mapungufu. Yeah.
wakikupa wewe vipi?
Wewe siwezi mimi. Hiyo shughuli mimi siwezi, I say I'm not.
Kwa msemaji huwezi kweli?
Siwezi. Yaani mimi labda niwe msemaji wa timu ya taifa ya Queens ya kike ya Yanga ndo naipenda. Hiyo naweza kukaa nikazungumzia mpaka asubuhi. Yeah, kwa sababu mimi mpira naujua. Muziki pia lakini siwezi mambo hayo. Muziki ina ground kubwa sana unajua eh. Siwezi.
Na wengi wamekuwa wana hoja tofauti tofauti.
Hasa ndo hizo hoja mimi siziwezi. Mimi siwezi mambo hayo.
Wewe upo kwenye mziki unahisi changamoto ni nini hasa?
Changamoto ni nyingi sana ndugu yangu, sikudanganya. Nyingi mno.
Wengi wanasema mpendani.
Changamoto ya kwanza.
Ni kweli mpendani.
Changamoto ya kwanza. Tunachekeana kinafiki tu hivi umeniona, tunacheka ukitoka. Huyo naye yani nimekuja tu kumuhoji kwa sababu ndo ana nini ningefanyaje? Amshelewi. Kwa hiyo binadamu wako hivyo.
Na ni kupeana riziki pia nasikia changamoto kwenu.
Hayo mambo sasa mimi sijui, mimi namba najipambania tu mwenyewe mwenzangu. Lakini penye riziki kama riziki zipo na mtu unafaa unatoa magoma makali lazima utapata show. Yeah.
Neno lao.
Hasa umekaa tu una miaka mitatu minne hujatoa ngoma. Ukitoa ngoma unatoa ngoma kama unahisi wewe ndio uloiti miaka hiyo. Hauendi na stream ya mziki. Lazima utatafuta sababu. Lakini ukiendana na mziki unavyotaka, mbona mambo mazuri tu. Mimi mpaka leo bado nafanya show na ni mwili wangu huu unauona, bado naitwa. Na natandika show Australia. Nadhani uliona show yangu ya Dodoma. Sasa na pale nilikuwa nimeshaumia mguu.
Na hata ile ya Kigoma pia ulitisha ile, ulipanda kwenye stage mashabiki walishangilia hatari.
Vibaya mno. Yes.
Japo ulipandishwa na Alikiba pale.
Hamna shida.
Na Alikiba alishare wimbo wako bwana.
Ndio. Afu unanitafuta.
Mambo yako vizuri eh?
Hatuna tatizo, mambo ni mazuri. Mimi ni mtu wa kila mtu bwana. Sinaga mbambamba, mambo yangu yamenyooka.
Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako. Kama una la kumaliza na mashabiki.
Sina kumaliza kwa mashabiki wangu, endeleeni kuniombea dua na watu wameniandama.
Hataki upate show.
Nyimbo ni moja tu jamani, imeenda imefajua iko na viewers laki ngapi baby?
Wengi kwa sababu uko trending namba 5 mpaka leo.
Mpaka dakika hii bado niko trending namba 5 sijatoka. Kwa hiyo maana bado nguvu yangu ipo kubwa sana kwa wananchi. Wananchi mimi nawapenda sana jamani. Mashabiki zangu mimi najua mnanipenda sana. Endeleeni kunisupport, endeleeni kuombeana dua za mbali kwa mbali zinafika tu, Mungu anazipokea. Alafu natoa ngoma nyingine tena kabla ya mwezi wa 4.
Dude.
Hiyo inaitwa Msumeno na kuganda kote kote, hatari.
Bana shemeji unatumalizaje? Yuko trending namba 12 bana.
Basi leo
Basi imeshuka sasa hivi.
Lakini views wanatembea kama kawaida, mama ntilie.
Tuko vizuri na mimi nachoambia tu mashabiki wa Shishi ni kwamba waendelee kuangalia nyimbo yake, wa subscribe kwenye channel yake, wamfuatilie kwenye platform zake Instagram, Snapchat, TikTok, kote huko yeye yupo. Kwa msupport kazi zake, na mashabiki wengine wanaopenda kula basi wale vyakula vyake. Sio, umenielewa?
Kila picha vipi unataka?
Na watu wanaopenda picha basi wanifuate mimi. Picha mimi naendelea kupiga.
Unaonekana umekabwa sana muda wote uko Shishi Food bana. Uende kupiga picha.
Unajua kinachotokea ni kwamba namsupport mke wangu katika vitu fulani fulani. Unajua kama familia mnapokaa chini mnakuwa mnaangalia kwa sasa biashara ipi kwanza tuikazie, alafu tukitoka hii ndio inaweza ikatusababisha tukasimamisha hii. Sijui umenielewa? Kwa sasa hivi najaribu kuangalia kwanza brand ya mke wangu kwanza isimame vizuri zaidi yani hapo alipo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo akishasimama vizuri napiga, lakini kwa kuotea sana.
Kwa wewe upigi picha sasa hivi. Nasikia yeye mwenyewe pia hapendi, akuona uko huko kwenye kila mahali unapiga piga.
Mume wangu nambadilishia biashara kabisa.
Exclusive hiyo.
Yaani nasema naomba niahidi. Mume wangu kwa kweli nitambadilishia biashara.
Pende ende kashika kamera.
Nataka apate duka kubwa la electronics. Sana napenda kamera na madude madude hapo, kakwambia kamera yako ni ngapi? Ulimwambiaje?
Akasema 14 20 na ngapi?
Hiyo lenzi. Si nikiiona tu najua.
Ni mtaalamu wa electronic yale yote. Nadhani papa tamfaa.
Yaani kwamba mimi sasa hivi nianze kuwauzia sasa makamera, manini, manini.
Afanye hivyo.
Anyway, lakini sasa unajua bado nipo katika kudiscuss.
Maana kuna vidada vingine navyo kutwa. Nataka kupiga picha saa 8 za usiku.
Koma.
Basi tu wanatafuta gaeka eka. Ya
No, ngoja ngoja kitu kimoja. Mimi ni I know, hii kupiga picha mimi ni passion yangu, sio?
career yako.
Bado nipo katika kudiscuss na mke wangu. Bado tupo katika majadiliano. Itapofikia basi, unajua kwa sababu ndoa sio mambo ya kubishana, kuvutana vutana. Bado tupo kwenye majadiliano. Niache nisiache. Bado tunajaribu kutengeneza mazingira rafiki kwa kila mtu. Kama nitaacha
Natakiwa get more money. Natakiwa pate more money.
nitatangaza. Wewe mwenyewe unajua kama career ya picha ina hela ukiwa serious. Sijui umeelewa? Labda yeye tu labda mambo ya wivu wivu na nini, si unajua kwa sababu una shoot sana na wanawake.
Ana wivu kwa kweli, nina wivu. Nina wivu kwa kweli. Kwenye wivu nikiri tu. Nina wivu, tena wivu uliopitiliza. Na mpesi kwa sababu ni mume wangu. Sasa si wewe una wivu baby?
Nao lakini na balance.
Ah, sasa hapo
Kwenye kazi na balance. Kishaona hapa upo kwenye kazi na balance.
hamna shida, kikubwa maelewano.
Bana, mimi nawatakia all the best bana.
Amina, asante, tunashukuru sana, msalimie Millard Ayo.
Zimefika. Millard, salamu zako hizi na Watanzania salamu zenu. Ni reporting tunaendelea kuzichukua. Shilole huyu hapa, mama ntilie yuko YouTube, lakini yuko gado hata show anapokea, si ndio?
Ah, ni kweli.
Panda na magongo.
Na mimi nakwambia hivi ndio utanijua unijui mimi ni mwanamke. Ukisikia malkia wa nguvu ndio mimi, haijaja tu kwa kuzungumziwa na vitendo. Nipo ndio napika.
Na unapanda na magongo.
Ndio napika na chakula cha wale napika mimi. Kwa mambo ni mazuri. Bulbul hatuangalii hivi, yani tunapambana na fursa zilizopo mbele yetu. Kwa kweli. Asante.